Kumekuwa na clip inatembea tembea sana, watu wakimshambulia Diamond Platnumz kuhusiana na ugonjwa wa Said Fella. Tumekaa kimya kwa sababu mtu anaumwa. Mambo ya kwanza kubishana na mtu anaumwa inaonekana kama vile mnataka kumtilia nyongo zaidi, yani kumtia unyonge mgonjwa.
Kama kuzidisha ugonjwa zaidi hivi.
Yes, lakini sasa imekuwa too much. Tunaona sana watu wengine kutoka kwenye familia kabisa ya mgonjwa wakiwa wanaongea sana. Mimi nataka nimwambie mke wa Said Fella. Said Fella sisi kwetu ni zaidi ya kiongozi. Ametuongoza, ametusaidia, tumepiga hatua. Na kuomba mama yangu punguza mdomo, sababu unapoongea sana sio tu unatengeneza, kuna sehemu nyingine unaharibu. Mimi nitawapa mfano wa Tanzania. Mtu aliyegharamia gharama za Said Fella kutoka Tanzania mpaka India kwenda kutibiwa, kufika kule watu wanavokaa, chakula na kila kitu, alikuwa ni Diamond. Ametoa pesa nyingi sana. Ametoa, niliandika kwenye Instagram yangu kwamba hela alizotoa Diamond angeweza kununua nyumba 3 Kimara. Sawa, katoa pesa nyingi sana. Lengo ni kumsaidia mtu ambaye wamefanya naye kazi, wamehangaika pamoja na kila kitu. Na sio kwamba wakati anafanya kazi Diamond na Said Fella, Fella alikuwa achukui hela. Sasa alikuwa anapata hela zake. Alikuwa analipwa pesa zake. Lakini mtu akiumwa unafuta yale yote, unawekeza nguvu. Ndicho alichokifanya Diamond. Na kuna hela zingine cash, aseme yule mama hazungumzi, lakini aseme kuna hela zingine ambazo watu walileta, uongozi wa WCB ukampelekea yule mama cash. Umeelewa vizuri? Kuna mpaka kuna dola 10,000 nyingine ilitoka kwa mshikaji mwingine, jamaa yetu, mtu wa karibu sana, siwezi kumtaja jina.
Ndio.
Diamond akasema ipelekwe kwa mama moja kwa moja, na hiyo hela isihusike kwenye kumsafirisha Said Fella, apewe mama. Sasa kikaa sehemu badala azungumze, kwa sababu mtu huyu anaumwa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Na mtu akiumwa, watu na wenyewe na majukumu yao mengine tofauti tofauti. Kwa mtu anafanya kwa kiasi, lakini anaendelea na majukumu yake mengine. Sasa unataka aache kila kitu. Umeelewa vizuri? Na kuna kauli moja ambayo yule mama alikuwa anaongea sana, that is not good. Akionyesha kwamba Diamond Platnumz ndiye anayesababisha watu wasimsaidie mkubwa. Umeelewa? Sasa kauli kama hiyo inamrudisha nyuma mtu ambaye amejitoa, kambeba mme wako.